Mtoto ametoa ushahidi kabisa mbele ya vyombo na tumemrekodi akikiri kubakwa na kiongozi.
BMG pamoja daima.
Na mnajua tamaduni zetu zingine bado na mazoea yetu mengine bado yanawanyima haki sehemu ya jamii yetu, haswa wakina mama, watoto na hata vijana kwenye maeneo mengine. Na tunaamini hata wanaume watu wazima kwenye maeneo mengine nao wananyanyasika, ingawa kwa utamaduni wetu inaonekana kama hili ni gumu kidogo kuliongelea, lakini watafiti na asasi zingine zimetupa taarifa wakati mwingine kwamba nako kuna baadhi ya kina baba watu wazima wananyanyasika. Kwa hiyo tunapoongelea swala la kupinga ukatili wa kijinsia, ni kokote kule unakotokea kwa aina yoyote ile ya ukatili. Tunapozungumzia maendeleo ya nchi yetu, ni vyema tukajua swala la usawa ndilo ambalo litatufanya wote tuwe na fursa sawa kujiletea maendeleo, na hata katika fursa zilizopo za kila mtu kujiletea maendeleo au jamii au kaya. Kwa swala la kuwa wote tuko sawa ni swala la msingi sana. Na niseme tu kwamba takwimu zinaonyesha katika mikoa ya kanda ya Ziwa ndio tunaongoza kwa ukatili katika nchi yetu. Mkoa wa Mara unatajwa kwa kuongoza kwa asilimia 78, mkoa wa Kagera asilimia 67, mkoa wa Geita asilimia 63 na Mwanza tukiwa na asilimia 60. Tunaonekana kama kuwa ndio mikoa vinara kwa kuendekeza mambo ya ukatili. Sasa nikiongelea tukiwa hapa Mwanza, ni lazima jamii yetu ibadilike. Kwa hali ya sasa na serikali ya awamu ya tano, fursa nyingi zinatolewa na kila mtu ana haki sawa ya kupata fursa hizo na kuto kunyanyasika. Na kauli mbiu ya mwaka huu ni kauli yenye nguvu sana: tupinge ukatili wa kijinsia, mabadiliko yanaanza na mimi. Kauli mbiu hii inatuelekeza kwamba kila mmoja pale alipo ana nafasi ya kuchangia kwenye vita hii dhidi ya ukatili wa kijinsia. Kwa kusitokee watu wakadhani ni asasi tu za zisizo za kiserikali au ni mifumo tu ya kiserikali, labda jeshi la polisi na vyombo vingine vya usalama ndio vinawajibika. Hapana, kila mwananchi hapo ulipo, uwe ni mtoto, ukiona kuna unyanyasaji toa taarifa. Uwe ni mama, kama kuna kesi ya unyanyasaji toa taarifa, ili zoezi hilo au jaribio hilo lisifanikiwe kwa mtu yote kunyanyaswa. Lakini kama ambavyo ilitajwa kwenye jamii yetu, tuna kesi nyingi sana za udhalilishaji watoto. Kwa bahati mbaya, na naomba nilikemee sana swala hili na nitoe maelekezo kwa vyombo vya ulinzi na usalama, inapotokea kesi ya binti kupewa mimba, inapotokea kesi ya mtoto kubakwa au kulawitiwa, tusiwe na muhali na mtu yoyote. Na mimi nasema tushuke na nguvu zote katika hilo RPC. Tusipige hesabu ni nguvu gani itumike. Huyo mtu ashughulikiwe, hata ikibidi apotee. Haiwezekani tuwe tunapiga hesabu. Mtu anaharibu maisha ya jamii, anaharibu maisha ya watoto ambao ndio taifa la leo na kesho. Alafu katika kumshughulikia tunakuwa kama tunapiga hesabu hivi, tunaweka kipimo. Kwani alimshirikisha nani katika uovu anaotaka kufanya? Lazima nguvu itumike ya kutosha ili iwe fundisho, tabia hii iishe. Juzi tuna kesi moja, sitaki kuitaja, imenifikia mezani kwangu pale Magu.
Mtoto ametoa ushahidi kabisa mbele ya vyombo na tumemrekodi akikiri kubakwa na kiongozi kwenye serikali za mitaa na kupewa ujauzito na kupimwa na akakutwa na ujauzito wa siku kadhaa. Baada ya kutoka pale kupelekwa mahakamani, kesho yake yule binti, kwanza mama wa mtoto akawahi kwenda mahakamani kusema binti anajisikia vibaya leo hawezi kuja kwenye kesi. Lakini cha pili, baada ya kutoa maelekezo kwamba hilo haliwezekani, mtoto alipopelekwa pale anamtaja mtu ambaye haexist duniani, anamtaja mtu ambaye hayuko kokote, anajifanya kama kachanganyikiwa. Lakini bahati mbaya wenzetu wanaojiita wa haki za binadamu wanasema mtoto huyu mkimbana ni kumkosea haki. Sasa hapa tunapata kigugumizi kweli. Mtu ambaye jana yake kakiri kwa maneno yake kwamba ni fulani, na tunasikia kwamba watu wamefanya vikao, wamegawiana mbuzi, wamepeana fedha huko, wameenda kufanya makubaliano. RPC na vyombo vya usalama, tusikubali uhalifu wa aina hii. Jamii yetu inaenda kuwa jamii ambayo tumebariki uhalifu, na Mungu lazima atatulaani tu kwa haya. Tusikubali. Serikali ya awamu ya 5 inafanya juhudi kubwa sana kwa ajili ya usawa wa kila mtu kwenye nchi yetu. Inatoa fursa nyingi sana kwa maendeleo ya kila mtu. Binti huyu ambaye anaharibiwa maisha yake leo, kesho angeweza kuwa mkuu wa mkoa, angeweza kusimamia maendeleo makubwa sana ambayo si tu ya familia yake, lakini hata ya jamii kubwa zaidi. Sasa leo huyu binti ataenda kupotea kwenye ramani, na mwisho wa siku hata huyu mtoto anaweza kukosa matunzo, akaishia kuwa ni mtoto ambaye hana mwelekeo na siombei, lakini anaweza kuishia kuwa mhalifu na kuongeza mzigo mkubwa zaidi kwenye jamii. Na tuna ushahidi wa matukio ya aina hii. Nimetoa tu tukio hili moja
Sio uchokozi stendi ya.
katika jamii yetu, suala la kuwafikiana wadau kwa kupeana vizawadi vidogo vidogo au rushwa ili kuua kesi za unyanyasaji si swala linalokubalika. Ni lazima tusimamie, na hili jambo kwenye jamii yetu sasa linazidi, tunapambana nalo. Kivulini wametusaidia sana na wadau wengine, lakini bado inaonekana ni swala sugu. Lazima tukae tuliwekee mkakati sasa. Na mimi nasema katika hili, sijui kama lugha ninayotumia ni muafaka sana, inawezekana nakosea, lakini mimi nasema lazima watu wao tuwashukie kwa nguvu za kutosha, ili nao wahisi maumivu ya uharibifu wanaofanya, tusiwaachie. Lakini niwapongeze sana jeshi la polisi kwa dawati lile la jinsia, linafanya kazi kubwa, ingawa jamii lazima tuwaunge mkono, kwa sababu wanapofanya kazi tusiongeze changamoto, tusaidie kupunguza changamoto ili mafanikio yawe makubwa zaidi. Lakini niseme tu kwamba katika uchumi wetu hatutapata maendeleo tunayotarajia kama tutakuwa si jamii yenye usawa na kuna unyanyasaji, na baadhi yetu wanakosa fursa ambazo serikali inazitoa kwa jamii nzima. Tunaona kwenye jamii zetu serikali, natokea Rais Magufuli aingie kwenye awamu ya 5, swala la 10% za mikopo isiyokuwa na riba kutoka kwenye halmashauri zetu imekuwa ni sheria, ni lazima kwa makundi ya kina mama, vijana na hata wenye ulemavu. Hii inaleta usawa mkubwa sana kwenye jamii yetu. Kwa lazima wote tuunge mkono na kutumia fursa hizi zinazoletwa na serikali. Lakini katika nchi nzima imeanzishwa madawati 516 ya kijinsia ambayo yako chini ya jeshi la polisi.
Na kesi zaidi ya 58,000 na zaidi zimepokelewa na kushughulikiwa. Lazima tuwapongeze sana jeshi la polisi na vyombo vya usalama kwa kazi kubwa wanayoifanya. Hapa Mwanza tuna ushahidi, hata pale hospitali ya rufaa ya mkoa ya Sekou Toure tuna one stop center ambapo huduma zote zinatolewa pale bila usumbufu wala urasimu. Tuendelee kuunga mkono na kushirikiana pamoja. Na kama inavyosemwa, nimeona kauli mbiu nyingi tu zinazovutia. Chapa kazi, usimchape mkeo, kama unapenda sana sketi za watoto wa shule kamshonee mke wako. Na kuna mtu hapa amechombeza anasema weka na malinda, funga na kengele. Sasa ukikutana lakini mimi nafikiri ni kauli mbiu ambazo zinatuchagiza kutokana na udhalilishaji wa kijinsia. Na mimi niwaunge mkono sana wadau wote na niwapongeze sana asasi za kiraia zisizokuwa za kiserikali kwenye mkoa wetu zinafanya kazi kubwa sana. Kivulini, Juoede, wale wadada wale na wengine wengi sana. Labda hatupati fursa nzuri ya kuwapongeza kwa kazi kubwa mnayofanya, kwa sababu kutuunga mkono wadau inasaidia pale ambapo serikali haijafika, na haiwezekani serikali ikafika kila eneo. Mimi nawaahidi serikali ya mkoa itaendelea kufanya kazi na nyinyi kwa karibu, lakini tuhakikishe kwamba majukumu yetu tunayafanya kwa uadilifu na tuisaidie jamii yetu kuondokana na vitendo hivi vya unyanyasaji wa kijinsia. Niwapongeze sana Kivulini na wadau wengine wote kwa siku ya leo. Lakini nilipongeze sana jeshi la polisi mkoa wa Mwanza kwa kazi kubwa mnayofanya ya kushirikiana na wadau na kufanya mkoa wetu uwe salama, sio tu kwa kushughulikia masuala ya unyanyasaji wa kijinsia, lakini hata usalama tu kwenye maeneo yetu. Mkoa wetu tumeshuhudia siku hadi siku ukizidi kuwa salama zaidi. Hii ni kazi nzuri inayofanywa na jeshi letu la polisi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama, lakini kazi nzuri ya utoaji taarifa na mashirikiano yanayotolewa na jamii yetu nzima ya mkoa wa Mwanza. Tuendelee kufanya mkoa wetu uwe salama zaidi na tulivu zaidi, lakini haswa tukiendelea kuunga mkono vita hii dhidi ya unyanyasaji wa kijinsia. Kwa hiyo niwashukuru sana na niombe sasa kwa heshima nitangaze rasmi kuzindua maadhimisho haya na wiki takriban siku 16 za shughuli za kupambana ili kutokomeza unyanyasaji na ukatili wa kijinsia kwenye mkoa wetu wa Mwanza. Nawashukuru sana na niwatakie kila laheri kwenye siku hizi 16. Asanteni sana kwa kunisikiliza.